Taasisi isiyo ya kiserikali iliyoundwa na vijana wa Kiislamu kutoka kada za afya SMV katika kutimiza miaka 10 wameamua kufanya maadhimisho ya matembezi ya ihsani yajulikanayo kwa jina la Dar es Salaam Women Charity Walk. Akizungumza na waandishi wa habari katika kituo hicho cha The Sunshine Muslim Volunteers SMV kilichopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam, Dr. Mwimbe Juma amesema kuwa lengo la matembezi hayo ni katika kuchangia shughuli za kutafuta bilioni 1,072,500,000 kwa ajili ya kununua vifaa tiba na kupandisha hadhi ya kituo na kuwa hospitali kamili. Na hapa anaeleza.
Katika kuadhimisha miaka hii 10 ya uwepo wa SMV Health Center, leo hii tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2022 tunazindua rasmi matembezi ya hisani ambayo tumeyapa jina ya Dar es Salaam Women Charity Walk kwa ajili ya kuchangia upanuzi wa kituo chetu cha SMV Health Center kupitia kununua vifaa mbalimbali vya tiba pamoja na matengenezo ya kituo chetu kilichopo Ilala Bungoni, mtaa wa Uhuru. Na upanuzi huu unalenga au una lengo la kupandisha hadhi kituo chetu na kuwa hospitali kamili. Dar es Salaam Women Charity Walk ni mpango ambao jumuiya yetu ya The Sunshine Muslim Volunteer inazindua ikiwa na malengo makubwa yafuatayo. Lengo la kwanza kabisa ni kukusanya pesa kwa ajili ya upanuzi wa huduma katika kituo chetu cha afya cha SMV Health Center, ambapo tunakusudia kubadilisha hadhi ya kituo chetu kutoka kituo cha afya na kuwa hospitali kamili. Lakini la pili ni kuongeza ushirikiano kati yetu na wadau wa sekta ya afya na wananchi kwa ujumla. Lakini la tatu ni kuongeza uelewa wa jamii kuhusu uwepo wa taasisi yetu ya taasisi yetu na huduma hizi za afya zitolewazo na taasisi yetu. Lakini nne ni kuipa jamii hamu na wajibu wa kufanya mazoezi ili kujikinga na maradhi tofauti tofauti, hasa yale yasiyoambukiza. Dar es Salaam Women Charity Walk inatarajiwa kuwa ni shughuli ya kila mwaka katika mpango kazi wa kila mwaka wa SMV utakaohusisha
Na taasisi zote ambazo tunazozifanyia kazi kushirikiana na SMV kuhakikisha kwamba matembezi haya yanakuwa ni yenye kifani. Lakini sote tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka ambao wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ni mwaka ambao ni wa sensa. Kwa kama SMV tumehakikisha kabisa jambo hili linakwenda sambamba na kuhimiza watu kuhesabiwa, kuhakikisha kwamba tarehe 14 itakuwa ni siku ya Dar es Salaam Women Charity Walk, lakini tarehe 23 ya mwezi huo huo Agosti itakuwa ni siku ya sensa Tanzania nzima. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafana, tunahakikisha tunaomba ushirikiano wenu, waandishi wa habari, taasisi mbalimbali za kifedha, mashirika mbalimbali, wafanyabiashara na taasisi zote za dini. Kwa kuwa jambo hili ni letu sote, tushirikianeni kwa pamoja tuhakikisha kwamba malengo ya SMV yanafika mahala pake. Tulipotoka mpaka hapa tulipofika ni parefu. Tukumbuke mwaka huu wakati wa maadhimisho ya Qur'an tukufu yaliyofanyika Uwanja wa Taifa chini ya taasisi ya Sheikh Nuruddin Kishki, kulitoka tangazo likiwaelekeza wakina mama 100 udhamini wamepata wa kujifungua bure katika taasisi hii ya SMV Health Center. Katika kituo hichi ndicho kinachoendesha matibabu kwa misingi ya Uislamu, kwa stara ile ambayo ya mwanamke. Maana yake stara ya mwanamke haimaanishi mwanamke wa Kiislamu tu, hata wanawake ambao sio Waislamu wanakuja kujifungua katika kituo chetu hapa, na tuna rekodi ya kuwahudumia wanawake ambao sio kwa Waislamu ni wengi, sawa, wakikimbizana sambamba na wanawake wa Kiislamu kwa sababu ya ule ya huduma.
enyi waandishi wa habari muweze kujulisha umma kuhusiana na Women Charity Walk ambayo ni katika kuadhimisha miaka 10 ya uwepo wa kituo chetu cha afya cha SMV Health Center. Na kushukuruni sana na karibuni sana, na Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri.
Shukran sana.